Baada ya kupoteana mbele ya Ihefu, ilikuwa ni shughuli kwelikweli na ilikuwa ni kivumbi kwa upande wa klabu ya Yanga. Hii ni baada ya kupoteza kwenye kiwanja kile kile ambacho mara nyingi wamekuwa wanapoteza. Na sasa Jumamosi hii wanashuka dimbani kucheza na Geita Gold. Kwa upande wa Geita nao pia wameweza kueleza kwamba wanazitaka alama tatu za Yanga. Itakuwaje? Hicho ndicho kitu pekee ambacho tunakisubiri. Lakini kuelekea mchezo huo tayari kwa upande wa mwalimu Miguel Gamondi ameweza kutaja orodha juu ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Kwa sasa hivi naweza nikakwambia tu kwamba hajaweka masiala. Jeshi lake lote lipo kuelekea kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Na nitakwenda kuanza hapa kutazama magolikipa ambao wanakwenda kuhusika kwenye mchezo huo, lakini pia kikubwa nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicha Rito. Karibu tuweze kuangazia hapa majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho mbele ya Geita kwenye dimba la CCM Kirumba pale mkoani Mwanza. Kwa upande wa magolikipa ambao watakwenda kutumika kwenye mchezo huo, yupo golikipa Abdultwari Msheri. Bwana mdogo huyu anaendelea sasa kuhusika kwenye baadhi ya michezo baada ya mara kadhaa amekuwa akikosekana. Hii ni wakati mwingine pia kwa upande wake kuweza kuonyesha angalau kwamba ana msaada wa aina gani. Lakini pia golikipa Djigui Diarra naye yupo kwenye orodha juu ya wachezaji ambao wapo kuelekea kwenye mchezo. Lakini pia kwenye upande wa mabeki ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo ni pamoja na Yao Attohoula Kouassi. Yao Attohoula Kouassi tunafahamu Ivory Coast huyu namna ambavyo amekuwa na msaada mkubwa ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Hii pia ni kutokana na utulivu wake na usahihi wake wa matendo kwenye kila mchezo. Lakini pia Jos Malisa Mutambala naye pia atakwenda kuhusika kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Tunafahamu ni moja mchezaji ambaye amekuwa yupo kwenye ubora wa hali ya juu kutokana na vile ambavyo amekuwa. Lakini pia Nixon Kibabage ameorodheshwa kwenye orodha juu ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Kwenye upande wa mabeki yupo Dickson Job, naye pia mmoja mchezaji ambaye amekuwa ni nuru ndani ya kikosi cha Yanga. Amekuwa ni mchezaji ambaye anapata nafasi mara kwa mara. Hii ni kutokana na ubora ambao amekuwa nao. Lakini pia Ibrahim Bacca naye pia ameorodheshwa kwenye orodha juu ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo, pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto, nahodha El Capitano. Hiyo ni kwa upande wa mabeki. Nikitazama hapa kwenye upande wa viungo yupo Abubakar Salum Shoboy, lakini pia yupo Zawadi Mauya. Naona pia jina la Khalid Aucho. Wakati huo pia Mudathir Yahya yupo kuelekea kwenye mchezo huo. Tunafahamu pia moja mchezaji ambaye amekuwa ni nuru kwenye kikosi cha Yanga kwa upande huo, Mudathir Yahya ni moja mchezaji ambaye amekuwa ni mtulivu, amekuwa anacheza kwamba hii anaonyesha ule ukiungo wake, tunasema kwamba box to box midfield, namna ambavyo amekuwa na usahihi wa matendo. Lakini pia Pacome Zouzoua naye pia yupo kuelekea kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho mbele ya Geita. Lakini pia yupo Stefan Aziziki. Stefan Aziziki tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake, na ndio maana nimekueleza hapa kwamba mwalimu Miguel Gamondi hajaleta utani. Wakati huo pia Jesus Ducapel Moloko kwenye upande wa mawinga naye pia jina lake lipo hapa. Lakini pia Max Nzengeli naye pia ameorodheshwa kwenye orodha kuelekea kwenye mchezo huo. Hii yote ni kutokana na kile ambacho mwalimu pia anakuwa anakihitaji. Lakini pia Skudu Makudubela naye pia ameorodheshwa kwenye orodha juu ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Lakini pia nikienda kutazama hapa kwenye upande wa washambuliaji, yupo Kennedy Musonda, lakini pia tunafahamu ubora wake na umahiri wake. Lakini pia yupo Hafiz Konkoni naye pia yupo, lakini pia bwana mdogo Clement Mzize. Kwa hiyo kuelekea kwenye mchezo huo, hayo ndiyo majina juu ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo. Kwa upande wako, unadhani Yanga anaweza akapoteza tena mchezo mwingine? Toa maoni yako hapo nami nitapitia. Shukran.